Matokeo ya kuumiza ni matokeo kwanza hatukuyatarajia, lakini ungeweza kuyategemea kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakutana naye, kwa maana ya Mtibwa Sugar. Unaweza ukaidharau Mtibwa Sugar, lakini haiondoi ukweli ya kwamba ni timu nzuri, ina vijana wengi wadogo ambao wana uwezo wa kufanya chochote. Kijana akiwa mdogo hana pressure kubwa, haofii kukosea, haofii kuharibu, na ana uwezo wa kucheza kwa muda mrefu kwa ajili ya kutafuta kitu, na ndicho ambacho kimetokea hii leo. Kipindi cha kwanza ama dakika za mwanzo takriban 30 25 hivi tulikuwa kwenye ubora sana, tukatengeneza nafasi nyingi sana, lakini tukashindwa kuzitumia. Pale ambapo tulishindwa kuzitumia hizo nafasi ndipo ambapo Mtibwa Sugar wakauchukua mchezo na kuweza kutawala, na kwa kuwa ni vijana wadogo ambao wana uwezo mkubwa wa kukimbia, wa kucheza, wa kupasiana, wana uwezo mkubwa wa kufanya kila kinachowezekana uwanjani, wakauchukua mchezo na wakafanya kile ambacho wanaweza kufanya, na wakabahatika kuchomoa goli moja na ngoma ikaisha kwa sare ya bao 1-1. Ni matokeo mabaya mabaya, alafu ni matokeo mabaya ya mfululizo ambayo kusema kweli yanaumiza. Ukiangalia tupo kwenye vita kubwa ya kupambania ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kupambania kurejesha heshima ya mnyama, lakini kwenye hizo nyakati ambazo unatakiwa kuamka na kuchukua alama kwa ajili ya kurejesha confidence ya timu, ndipo ambapo mnajikuta mnaangusha tena dhidi ya timu ya aina ya Mtibwa Sugar. Ni matokeo mabaya, lakini kila mmoja anapaswa kuwajibika. Hii haiwezi kuwa hali ya kawaida ya Simba Sports Club alafu tukasema tu ni mpira, ni mpira, ni mpira. Kwanza lazima wachezaji wajiulize wao wenyewe wanafanya nzi nini tena, au ndo ukifungwa hata yani vidudu vidudu vinakuwa vikuheshimu. Wachezaji kwanza wao lazima waanze kwa kujitathmini. Mchezaji mmoja mmoja anafanya cha kutosha, anaisaidia Simba ipasavyo. Ubora anaoonyesha ni ubora wa hadhi yake na ni ubora wa hadhi ya Simba. Namna ambavyo anajituma, anajituma kwa kulingana na mahitaji ya Simba. Namna ambavyo anajituma, anajituma kwa ubora wa Simba Sports Club. Lazima kila mchezaji mmoja kwanza, kabla ya kufika kwenye timu kwa ujumla, lazima kila mchezaji mwenyewe ajifanyie tathmini. Lazima ajiangalie ubora aliokuwa nao unafanana na ubora unaotakiwa ndani ya Simba Sports Club. Work rate ambayo anaitoa kwa ajili ya kupambania Simba yake inafanana na kile ambacho kinatakiwa. Lazima tujitathmini hivyo ili tuweze kuamka hapa tulipo na twende tunakoelekea kuzuri zaidi. Tumeshapoteza alama 5 mpaka sasa, ni jambo baya kweli kweli kwenye vita ya ubingwa, hasa kwenye ligi ambayo unaweza kukutana na timu chache ambazo ni ngumu. Kwa hiyo kwanza lazima wachezaji wa Simba Sports Club wafanye tathmini wao kwa wao. Lazima mchezaji mmoja mmoja afanye tathmini ya kujiuliza, je, anachokitoa kinastahiki kwa Simba Sports Club? Ukiangalia mchezo wa leo, pamoja na kwamba tulitengeneza nafasi nyingi na tulikuwa bora kipindi cha kwanza, lakini kuna wakati ulikuwa unaona inatakiwa nguvu kubwa zaidi, unatakiwa watu wapambane zaidi, hasa baada ya Mtibwa kusawazisha, lakini uione hiyo ari, unaona watu wako down, watu wanacheza kama tayari tunaongoza goli moja ama goli mbili, yani watu unaona kabisa hawana ile moyo ya kupambana, hawana ule mzuka wa kutafuta goli, hawana ile speed, yani ile njaa ya Simba hauioni kila ambapo wanapata mpira. Matokeo yake tumepata sare, ni matokeo mabaya, lakini hili halipaswi kupita hivi hivi kwa sababu tunakoelekea ndio kugumu zaidi. Hii ndio kwanza mechi ya sita, bado tumebakisha michezo takriban 24 ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo lazima kila mtu hapa ajifanyie tathmini ya kina. Ukitoka kwa wachezaji, lazima benchi la ufundi lijitathmini la wenyewe kwamba je, tunachokifundisha mazoezini Ndicho kinaonekana kwenye mechi, nani afanye vile ambavyo tunaelekezana na kwa nini, ili tutafute njia ya kwenda mbele zaidi. Lakini kwa upande wa viongozi vile vile lazima tukae chini tuangalie shida ni nini. Unapoteza mechi mbili za ligi kuu ya NBC, unapoteza dhidi ya Azam, unaweza ukampa heshima Azam kwamba ni mpinzani mgumu, lakini unakaa unakuja unapoteza dhidi ya Mtibwa Sugar. Sio timu mbaya, sio timu ngumu, lakini timu ambayo Simba unastahili kushinda dhidi ya Mtibwa Sugar kutokana na aina ya wachezaji ulioko. Kwa hiyo lazima kila mmoja ajifanyie tathmini hapa, kwa sababu tunakoelekea ni kugumu zaidi. Hatuwezi kusema twende hivi hivi tu bila kufanya tathmini yoyote na kuangalia wapi tuko sawa, wapi hatuko sawa sawa, wakati huko tunakoelekea ndio kugumu zaidi.
Moja kati ya maeneo ambayo ni rahisi sana kufanya maamuzi baada ya tathmini fupi ni eneo la uchezaji, na hii shida ya Simba haijaanza leo. Hata kwa upande wa wachezaji wengi wanaletewa lawama. Ni muda wake huu kusajili, lakini pia na kufagia. Mmefikia wapi ama kuna kitu ambacho mmekiona kwenye tathmini ambayo mmeianza kabla ya?
Kabla ya kufagia, kufagia sio solution sana. Kabla ya kufagia, lazima uangalie hawa waliokuwepo, kwa nini wameshindwa kudeliver, kwa nini hawakupi unachokihitaji, kwa nini hawatoi kinachostahili kwenye timu yako. Kwa lazima kwanza, kabla unaweza ukafagia ukaleta mwingine bado akawa vile vile. Hakuna hata mchezaji mmoja mbaya wa Simba, lazima hilo tukubaliane. Katika timu ambayo ina wachezaji bora, ina wachezaji wazuri, very skillful and talented, Tanzania hii ni Simba Sports Club. Tuna wachezaji mmoja mmoja wenye vipawa na vipaji vikubwa kweli kweli, lakini kwa nini hatuvioni kwenye mechi? Kwa nini hatuvioni kwenye mashindano mbalimbali? Sasa kabla ya kufagia lazima tujue bana, kwa nini hatupati the best out of you wakati sisi tunajua wewe una ubora uliokuwa mkubwa. Kwa nini wewe tulivyokuzoea sivyo tunavyokuona hivi sasa? Tukipata majibu hapo, hata kama unasema unafagia, unafagia ukiwa na solution, au unaweza ukaamua usifagie, lakini atakayekuja kwa maana yule yule aliyokuwepo ukaondoa zile sababu na akarejea kwenye ubora wake.
Semaji, kuna minong'ono mbalimbali ambayo inaendelea. Mmejipangaje mwenyeji hadi kuweza kuzima huu maneno ambayo yanaendelea kwa sasa?
Minong'ono gani sasa?
Wengi hata sana mashabiki wenu kwamba mwendo mnavyoenda.
Minong'ono iwe specific. Ukizungumza minong'ono ndio minong'ono.
Okay, sawa, minong'ono ambayo wanalalamika kwamba mwendo wa klabu sasa hivi si mzuri.
Sio mzuri. Si tumepata sare leo dhidi ya Mtibwa Sugar, tulipoteza mechi iliyopita, tulitolewa kwenye Kombe la Mapinduzi. Ni kweli matokeo sio mazuri. Lakini matokeo sio mazuri, ndo nimesema hapa lazima tufanye tathmini, lazima. Na hii tathmini kabla ya mimi sijakufanyia wewe, anza wewe mwenyewe. Anza wewe mwenyewe bana, mimi mchezaji wa Simba Sports Club, ninachokitoa kinafanana na Simba, ninavyocheza ni hadhi ya Simba, na huu ndio ubora wangu mimi, na hapa ndio mwisho mimi kujituma. Kama huyu sio mimi, kwa nini huyu anacheza namna hii? Mtu mwenyewe wanasema, hata Mwenyezi Mungu anasema haibadilishi nafsi ya mtu mpaka aibadilishe yeye mwenyewe. Kwa hiyo ianze na yeye mwenyewe kwamba mimi nani? Kwa mfano mimi Ahmed Ally, ninachokicheza Simba ndicho kinachotakiwa Simba. Kwa hadhi ya Simba, huu ndo aina ya mpira ambao mimi ninaocheza. Ninavyojituma hivi ndio mchezaji wa timu kubwa anatakiwa kujituma hivyo. Ianze hiyo ya mtu kwa mtu, yani mwenyewe kwa mwenyewe. Baada hapo naamini kila mtu atajifanyia tathmini na atajiweka katika nafasi ya kufanya mabadiliko.
Hauamini kama muda ni mchache kwenye kufanya tathmini na mmekwisha anza kupata maingizo mapya ndani ya kikosi?
Wala muda wala si mchache sana. Muda haujawahi kuwa mchache kwenye kufanya kitu chanya. Mtu anaweza akajifanyia tathmini leo, mechi inayokuja akawa mpya kabisa baada ya kujiridhisha kwamba yule anayecheza chini ya kiwango sio mimi.
Ahmed, baada ya leo mnaelekea sasa kituo kinachofuata ni ligi ya mabingwa barani Afrika, na ukiwatazama mashabiki wengi wa Simba hii leo bado pia wapendezewe na kinachoendelea. Hii ni taswira gani kuelekea mchezo wa kimataifa?
Mwalimu Steven Barker amepata mechi yake ya kwanza ya kimashindano. Inawezekana mechi za Kombe la Mapinduzi kuna kitu alikiona, lakini leo kwenye mechi hii ya mashindano kuna kitu vile vile atakuwa amekiona.
Alichokiona leo ndicho cha ukweli zaidi ambacho kinampa taswira kuelekea mechi yetu dhidi ya Esperance. Hatuwezi kuahidi chochote, mimi siwezi kuahidi chochote kuelekea kwenye mechi hiyo ya Esperance, lakini lazima niseme ya kwamba tunakwenda kukutana na mechi ngumu kweli kweli, sio tu kutokana na ubora wa mpinzani tunakwenda kucheza naye, lakini kutokana na aina ya mpira ambao tunacheza Simba Sports Club. Sio mpira wa kuridhisha, sio mpira wa kufurahisha na sio mpira wa kutia matumaini. Unajua kuna mechi ukiangalia nasema anyway, pamoja na kwamba tumetanguliwa, lakini kwa hii spirit tutapata matokeo mazuri muda wowote. Lakini kwa Simba ni tofauti. Hata kama unaongoza goli moja, lakini ukiangalia timu namna ambavyo inacheza, nasema bado hatujacheza kwa kuridhisha kiasi cha kutoa matumaini. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na Esperance, lazima vitu vingi sana vibadilike. Lazima mabadiliko yaanzie kwa mtu mmoja mmoja. Kila mtendaji wa Simba lazima afanye mabadiliko hii leo kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 23 siku ya mchezo wetu dhidi ya Esperance. Vinginevyo yatakuwa mengineyo.
Kumbe bwana sio Morris Abraham. Wana Simba walikuwa na hofu ya bure. Yule ambao wanasema tunabomoa, tunamtaka sio yeye. Wamemtangaza goalkeeper. Ilikuwa inawezekana, ilikuwa haiwezekani ama walikuja wakashindwa kumpata Morris Abraham, Starboy.
Kumpata nani? Morris hawezi kuondoka Simba. Hamna timu yenye hadhi ya kumiliki Morris Abraham hapo.
Okay. Lakini hawakuja kubisha hodi.
Sijui sasa mchezaji mwenye mkataba mrefu huwezi kubisha hodi, labda kama alibisha kisirisiri.
Maana walikuwa wanawatia hofu kweli mtandaoni, tunawabomolea, tunawabomolea.
Sisi hatuwezi kuwa na hofu na mchezaji mwenye mkataba mrefu.
Si mtu anaweza kaweka hela hata kama unamkataa.
Ana hela bwana wewe. Ana hela.
Kipa la Nigeria kweli linakuja.
Kipa wa Nwabali.
La Nigeria la linakuja kweli Msimbazi ile sasa.
Sidhani. Insho usajili ya golikipa ikishakuwa tayari mtaiona. Sijajua ni mlinda mlango gani anakuja.
Ila yule kipa
Nyanda zuri, dude.
hata ungetamani kuwa nalo.
Sasa mtu anacheza timu ya taifa ya Nigeria mzee,
Save penalti ngapi jana? Penalti ya Musala.
anaifanya timu yake inakuwa ya tatu Afrika. Sio mchezaji wa kawaida kawaida, ni mlinda mlango top goalie kweli kweli.
Kwa muda wako kuna taarifa yoyote ambayo umepata kuhusiana na Bajaber ambaye inaonekana ameumia dakika za mwanzoni
Yaani kweli Bajaber ameumia, ameshindwa kuendelea na mchezo, lakini kwa sasa sina taarifa mpya kuhusiana na Bajaber. Tusubiri madaktari wamfanyie vipimo na baada hapo watakuja na majibu. Atakuwa nje ama ni jeraha la muda mfupi na atarejea uwanjani kwa muda gani.
Unaweza ile kauli ambayo umeona Ally Kamwe anaitumia, ama pengine unaweza ukabadilisha ama bado ninasema, nimeona ndugu yangu Ahmed Ally anasema bwana yeye hana shida na makombe. Kama makombe yapo yatakuja tu. Hiyo ni kauli yako ama unaweza ukaikanusha ama ni sawa ulizungumza hayo maneno?
Sikumbuki. Yes.
Haukumbuki?
Ila una shida na makombe huna?
Sasa timu ya mpira si lazima makombe kaka. Timu yoyote ya mpira kipaumbele chake ni kupata makombe, kupata mataji. Kwa hiyo hilo ndio lengo mama ama lengo kuu la kila timu ya mpira wa miguu.
na inakuuma unapokuwa unayakosa?
Yatakuja tu.
Ile kauli ya kusema kwamba tunachukua mara 10 kwa mwenendo ulivyo, unadhani kweli wanaweza akachukua mara 10
Siwezi kusema ni kweli ama si kweli, lakini sisi tunatakiwa kufanya kazi kwa vitendo ili sababu hizo ni tambo na tunatakiwa tufanye kazi kwa vitendo ili kuzuia tambo kama hizo.
Semaji, bado mnahitaji mashabiki wa wasapoti kwa kiasi kikubwa. Kipindi hiki wanachokipitia kinawavunja.
Mashabiki siwezi ku ndugu zangu mashabiki wa Simba Sports Club, anayetaka aje, mwenye moyo mgumu aje, mwenye moyo dhaifu anaweza akapumzika nyumbani.
Wenye mioyo migumu.
kama wako?
Football is not for the weak. Football ni mchezo unaoumiza. Football ni mchezo unaofurahisha. Football ni mchezo wenye kutia machungu kweli kweli. Sasa kama nafsi yako ni dhaifu, Kama nafsi yako ni ndogo, haiwezi kubeba machungu ya mpira wa miguu, mimi siwezi kukuita kuja uwanjani. Kaa unapokaa, mambo yakishaanza kuwa mwelele mwelele, mambo yakishaanza kuwa mazuri, utakuja uwanjani. Kwa hiyo kwa sasa ambaye anajua mimi sina shaka yoyote, yani mimi Simba liwalo na liwe, aje uwanjani. Lakini wale Simba matokeo mazuri, wale watusubiri mpaka tukae sawa sawa, watakuja.
Chuma kimoja ameshakishusha, tutegemee kushuhudia vyuma vingine hivi karibuni.
Ya, bado tunaendelea na usajili, tayari tumeshamalizana na Libasse Gueye ambaye tayari ameshajiunga na timu na processes zinaendelea kwa ajili ya kukamilisha taratibu zake za masuala ya vibali ili aanze kuitumikia Simba Sports Club. Tunaendelea na usajili na muda ukifika tutatangaza wengine ambao tayari tumeshamalizana nao.